After beginning a new working relationship with the KANU leader Gideon Moi, President William Ruto toured Moi's political stronghold on a development mission. The visit, however, began with the stern warning to individuals illegally possessing firearms. The president declared that their days are numbered.
Wamerejesha bunduki 600. Bado tunajua tuko na bunduki zingine ambazo hazijakuja. Tunajua imekuwa hapa kwa miaka karibu 30, but imefika siku ya mwisho, na siku ya mwisho ndio sasa. Tunaelewana watu wa Baringo? Si hawa watu kila mtu arudishe bunduki kama maneno bado haijaharibika.
Kazi yenye tulianzia pale boda ya Marakwet na Pokot na Baringo County. Tayari sasa tumechukua bunduki 602, Your Excellency. Kwa Baringo alone tumechukua 170 guns, Your Excellency.
Ruto cautioned bandits, emphasizing that ensuring the safety of every Kenyan remains the government's top priority.
Sisi tunajua kila mmoja mwenye ako na bunduki. Don't cheat yourself. And we are going to come for it. Tutakuja kuchukua bunduki. Either ulete mapema ama tutachukua bunduki na utajua ile itakupata.
Kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency, we will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace.
Kama uko na bunduki, peana mapema kabla hujakutana na watu ambao huwezi kuona makucha, huwezi kuona macho, huwezi kuona nywele, lakini fire ni fire.
Just 2 weeks after meeting the KANU leader Gideon Moi, the president hinted at the possibility of forming a political alliance, an alliance he said will focus on advancing development and shaping the political landscape ahead of the 2027 general elections.
Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu.
He also took the opportunity to rally support for UDA's Baringo senatorial candidate Vincent Chemitei. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.